KASACO TV, we make it happen.
Walichoka.
Mjadala unaoendelea sasa hivi kwenye magrupu ya soka, mashabiki wa Arbitro wanadai kwamba refa amewabeba Diwa.
Bukuru ni mtu ambaye alisoma sheria 17 za mchezo, anaelewa za mpira nani duniani, anaelewa.
Yeah.
Na Bukuru ni refari ambaye anasoma tathmini na taswira ya timu. Nilimuelewa Bukuru mechi ya Onze Rapide na AFD. Nilielewa sana. Mimi nilifikiri kwa sababu yeye ni mtu anatoka kule upande wetu, labda atakuwa anabeba wale wa ndugu. Lakini alikuja kuona hapana, hapa mimi niko kimichezo zaidi na sheria ndio inanibana. Alijisimamia kwenye ule mchezo mpaka alifikia kumaliza mpira kabla dakika zijafikia, kwa sababu aliona wenzake kule, aiza wa ndugu zake kule upande wa pili walikuwa wamesha panic. Na ile kupanic yani walikuwa wanaanza kufanya kitu chochote ili mechi wamchokonoe, mechi iishe, walete fujo, lakini yeye alielewa.
Wamekuwa na wamchokonoa.
Na hata ye mechi ya AB3 na D1
Lakini ile mechi jamani, mpaka inafika dakika ya 70 na ngapi, AFD ilikuwa inaongoza bao 4-1. Na mabao yenyewe yalikuwa ni yalipatikana kiuhalali.
ila yote alikataliwa.
Hamna.
Sio walitoka 0-0 hiyo mechi. Onze Rapide na AFD huku uwanja wa Mama Le.
Mechi Onze Rapide AFD hawapo kwenye kundi moja.
Hawako kwenye kundi moja.
Hapana.
Walicheza na nani?
AFD yupo na
Shapu.
Sharp Boys, kitu kama hicho.
Ya, Sharp Boys.
AFD yuko na kitu kama Sharp Boys. Mimi nifikiri ni ligi ya watoto wadogo. Ndo Onze Rapide na AFD walikutana kwenye
Alikuwa Sharp Boys.
Sharp Boys.
Sharp Boys ndo walitaka kuleta vya kuleta. Na ndio maana walishindwa ile jamaa. Ila sasa twende hapo kwenye swali. Wengi wetu tunaenda na matamanio ya kushinda. So unaona tunasema nani AB3 ndio timu nzuri sasa hivi.
Yeah.
Na kwamba sisi wote tukitoka tunaenda kuangalia mechi ya AB3. Asilimia kubwa tunampa AB3 kushinda.
Okay.
Lakini ikitokea AB3 ana draw au anafungwa, ni lazima mashabiki watajiuliza tulifungwaje? Hata refari akuko upande wetu. Ni kweli kuna makosa ya kibinadamu aliyoyafanya Bwana Bukuru. Lakini mimi kama mimi, macho yangu na mtazamo, nilimuona Bukuru yuko sawa.
Ya, na Bukuru naweza sema ndo refa pekee wa Kirundi ambaye anaweza kutoa penalty katikati ya mchezo. Wengine hawafanyi hivyo.
Tena tano.
Yeah.
Akiamua kama ni tano ni tano.
Wengine hawafanyi hivyo. Shida inakuwa ni nini?
Bukuru anakuwa yuko anapiga firimbi na anatafsiri sheria. Akiwa yuko kwenye pitch anapiga firimbi na anatafsiri sheria. Hii hapa sheria inaniruhusu hivi. Kwa hiyo nikifanya hiki sitakuwa na hivi. Anaitafsiri moja kwa moja na anapata majibu yake. Anaamua. Lakini penalty ya kwanza upande wa Diwani inanaua, lakini tafsiri ya mwamuzi, nafikiri hata mimi nilisema tafsiri ya mwamuzi aliona wamempushi Getre kwa sababu Getre alikuwa katikati ya mabeki wawili.
Yeah,
Sasa ile kuruka mpira ikapita, akaona kama wamemgusa. Tafsiri yake akaweka clear penalty. Ila penalty ya pili kwa wataalamu wengine wanasema ule jamaa hajagusa. Lakini mwamuzi alikuwa yuko karibu. Hata mimi ukiniuliza nitakwambia aligusa. Mimi.
na kitu kingine inakuwa ni reaction ya mashabiki. Kama kitu sio halali utaona kabisa watu.
Na siku ile walipaniki kweli. Kwanza wa kwanza alikuwa goalkeeper wao.
Yeah.
Deza alipaniki sana, alipaniki kabisa. Yani
Sasa okay, unatoka upande huu unawezaje kuona tukio ambalo lipo kule?
yeye ndo alipaniki kwa kweli. Yani alipaniki sana Deza. Na nilishangaa kwa nini kwanza wenyewe wako na advantage ya michezo miwili na kwa kikosi chao watafunga michezo hiyo, wataendelea na ligi, lakini walikuwa wanataka wajiletee taswira aiza waonyeshe sura mbaya siku ile. So nilienda kumuona mwenyekiti wao nikamuuliza, mzee kwani nini? Akasema tunashindwa kuelewa, hatujafungwa, tumedroni. Sasa sijui walikuwa wanahitaji aje. Lakini unajua walikuwa wanataka waseme walipiga wazee wawili, waliwapiga wote, walipiga huyu mzee wa kwanza, wakakuja mzee wa pili naye wakampiga, kwa hiyo waandikishe ile rekodi yao.
Pia waandikishe rekodi. Sasa sio rahisi, wakati mwingine inabidi kuwa na maandalizi mazuri.
Ndio.
Miongoni mwa mechi ambazo zilivutia sana mashabiki ni ya Group F.
Hii hapa nafikiri siku ile tulichambua sana hii group, hii kundi, hili kundi hili.
Haya. Yes. Group F ni tuseme kitu kimoja. Bilombe kuwaamini vijana wamewafelisha au ni wanajijenga?
Maana tumeshuhudia baadhi ya nyuso hazikuwemo kwenye mechi.
Bilombe watafute kocha ili waendelee, watoke kwenye hatua ya makundi, watafute kocha kwanza ambaye ana utaalamu zaidi ya Mbeke. Mbeke ni kocha kwa sababu alicheza mpira, lakini hana utaalamu wa kikosi. Na mara nyingi huwa anasema unaweza ukaenda kwa Karimu akakufundisha mwezi mzima ukamaliza ukapata cheti, lakini kama hauna utaalamu, kwa sababu kuna kile kitu mtu alizaliwa nacho.
Yeah, una jicho lile la kuona.
Unaangalia tu mwenyewe unasema hapa hii sio nani, hii iko hivi. Mechi ya Alliance mpaka wafikie kufungwa ni matatizo ya kocha tu. Ya, huwezi ukamwacha Heritier acheze dakika 70 kwa mchezo wake ambao anacheza kila siku.
Na Heritier amekuwa akiwafelisha sana Bilombe siku nyingi.
Siku ile alikuwa Heritier, alikuwa nani, Crispe.
Yeah. Alafu Kabu alikuwa sababu najua.
Ndiyo, kulikuwepo kwa wachezaji watatu ambao walikuwa hawajaonyesha uwezo wote ule.
Yeah.
Kidogo na Biangandu. Biangandu bwana, mimi huwa nasema yule jamaa ni mchezaji mzuri, lakini nguvu ndo hana. Na ajitume sana kwenye mazoezi.
Okay, kufeli kwa Bilombe tuseme ni kwa sababu Rika hakuwepo labda tuseme.
Amna, kocha tu ndo alizingua. Mimi kwa upande wangu nasema kocha alishindwa kuandaa. Kuna jamaa mmoja wanamuita Etolo.
Yeah, namba 24.
Alikuwa anafaria namba 24.
Yeah.
Yule bwana ndo alikuwa anacheza namba 6.
Ndio.
Jean Kaula alikuwa anacheza namba 4 kama kawaida.
Yeah.
Na yule dogo yule Gabriel anacheza namba 5.
Nani Gabriel.
Huku pembeni alikuwepo Alexi, alafu kuna kijana mwingine yule naye ni kijana jina yake Mulumba.
Yeah. Yes.
Mulumba alikuwa anacheza pembeni. Sasa Alexi unaelewa uwezo wake, ana uwezo wa kupandisha timu. Ukiwa na Varane unaelewa kwamba Varane anaweza kupandisha timu. Alafu katikati Jean Kaula yupo. Ushajua nje huyu ambaye tunamzoea Sadi hayupo. Yule dogo nani Etolo baada ya kufungwa bao la pili aliamua kurudi sasa, yeye akacheza 5, Gabriel akacheza 4, Bwaja akaingia katikati.
Yeah, kati.
Mchezo ukaonekana kidogo. Ndio maana nisema hana muono kocha ya kufanya mabadiliko kwenye uwanja. Yaani yeye anaelewa tu Bwaja yupo, yupo nani Kabwe, nani, afu angalia hauna Nasri, hauna nani Sadi, wewe unataka utege, hauna Rika, uko na wachezaji.
Hauna Sadi. Hauna Rika.
Kuna mchezaji mwingine wanaita Blanco.
Yeah.
Kijana mzuri sana.
Yes.
Yaani kijana mzuri kwa kweli. Lakini sasa ndio hivyo, hana wale wasaidizi. Unaona? Wale wasaidizi hawapo. Kwa hiyo kwa kufeli kwao mimi niliweka asilimia kubwa ni kocha.
Yeah. Yes. Ligi ya watoto wadogo Alliance hawakufanya vizuri. Alliance hawajafanya vizuri, lakini sasa hivi wamefanikiwa kukusanya pointi 4 kwenye kundi gumu kama lile ukiangalia. Tunaona wakifika wapi hapo?
Alliance
Yeah.
ya nani ya kocha Chimanga.
Deko. Chima yupo kwenye kifungo sasa hizi tuna Deko.
Kwanza laiti mimi kama watanisikia watu wa Alliance wakisikia watazame hichi kipindi, wasimrudishe Chimanga, wamwache pembeni tu au mshauri wa kocha.
Kuna Deko sasa hizi.
Lakini Deko wamwache kwa sababu unaona kwamba Deko amekuja na kitu kimoja, hataki kudili na refa, yeye anadili na wachezaji wake. Na ndio maana siku ile inawezekana kuna kitu aliwapachika wachezaji. Tunaenda kucheza na Bilombe, na Bilombe ni timu kubwa kambini. Kwa hiyo kinachotakiwa sisi tusiwaache wachezee sana mpira, tuwavute, yani tuwafate muda wote. Ile tunasema Kiswahili chetu cha nyumbani tunasema koro akoro.
Yeah.
Hivyo hivyo. Yaani usimwache apige hatua ya mpira, akitembea na mpira wewe usimwache fika. Na wachezaji walimsikiliza. Niangalie kwenye kikosi cha Alliance kuna nani yule kijana wa Abe Asensio.
Asensio.
Lawi aliwasaidia sana. Lawi.
Yeah, by the way, Lawi ni mchezaji mzuri. Lawi ni kiungo mzuri sana ambaye ukiwa naye kuna matumaini ya kupata madhara kwa mpinzani.
Yaani kwanza laiti ningekuwa mimi ni ndugu yake, ningemwambia atoke Abe.
Sasa sio rahisi.
Ni ngumu.
Ni kweli, lakini kwa uwezo wake yeye kule kwenye timu naona kama anafelishwa tu. Kwa sababu ile mechi alisumbua sana. Yaani aliwasumbua sana wachezaji wote wa Bilombe.
Babylon.
Alafu kuna kijana anaitwa Emmanuel, anaweka bleach.
Yes. Namba 6 alikuwa kama namba 6.
Anavaa 17.
Yes.
Kuna kijana wao mwingine anaitwa Dona.
Yeah. Kwa amecheza namba 8.
Hawa vijana
Moja ya ukiangalia nimeirudilia, unajua siku tulikuwa tumeenda kuzika.
kweli
Siku tulikuwa tunaenda kumzika mzee wetu mmoja hivi sasa. Baada ya kuja ilibidi nifuatilie mechi.
ndio.
Nikaangalia.
Hawa vijana wanasukuma dinga sana.
Yeah, Bilombe ana kazi kubwa kupambana na Miracle mechi ya mwisho ambayo ndio itaamua kwamba anaendelea au anabaki. Kwa sababu best loser Kasaco TV Cup ni mmoja tu.
Na ni kundi mbili ndio ina ya kundi tatu, Tatu nne tatu ndio ina timu nne nne.
Ina timu tano. Nne. Kwa hiyo best loser anakuja huyu mmoja tu.
Mmoja
Sasa inabidi kupambana kwa jasho na damu kuhakikisha unachomoka kwenye hilo kundi. Bilombe amecheza na Miracle, ni ngumu sana kupata matokeo.
anaweza akapata. Anaweza akapata au asipate. Kama atakaa chini ajifunze zaidi, anaweza akapata. Kwa sababu ila kitu ambacho naonaka kwa upande wa washemeji, washemeji hawajagi na historia.
Yeah. Yes.
Wenyewe eti huyu mtu tunamfunga kafungaka. Hapana, wenyewe wanakujaga wapambane.
Wanakuja kupambana.
Basi
Na ukiangalia ni timu ambayo wanacheza sana kitimu. Hawana kwamba huyu ndo star wetu basi hamna.
hayupo na vikosi vyao vinabadilika day by day. Yaani leo unapambana na hawa, kesho mkikutana mchezo na wengine kama Wachina vile.
Kesho unaletewa wengine.
Wachina na Wakorea. Kwa sababu Wachina mtu akitoka nje kurusha mpira ana jezi, kuna jezi pale.
Yeah. Kuna jezi sura ile ile, muonekano ule.
Ile ile namba, jezi hiyo hiyo, jina hiyo hiyo, sura hiyo hiyo. Alafu mtu anatoka anafikiria anaingia mwa watu, kumbe anabadilika.
Walitusumbua sana miaka ya nyuma washikaji wale.
Wachina ndio gizi ya wale wa ndugu zetu hapo. Hebu subiri niangalie mchezo wao utachezwa uwanja gani.
Watakuwa zone ya 14. Watakuwa zone ya 14.
Tutakuwepo. Nitakuwepo kwa kweli.
Yeah, kuna timu ambazo hazifanyi vizuri mpaka sasa hivi.
Kama
Club United, Chipukizi, Makabe, Asira. Shida nini?
na Kinye mtetezi.
Na Kien mtetezi. Feba naye anajivutavuta hivi kama anakuja, lakini
Mimi siku ile nilikuambia, nilisema hivi, Feba kwa ligi hii atafanya vizuri kwa kuwa Etoile hayupo, kwa sababu iko na wachezaji wa Etoile, na isitoshe wale wazee wao wa kule kwenye kijiji chao lazima wataegemea upande wa Feba kwa kuwa Etoile hayupo, na ni lazima tumuone anafanya vizuri.
yeah.
So wachezaji wake ambao yuko nao ni wazoefu wa maligi.
Yeah.
Wanacheza kwanza, wengi ni wa Etoile, wengi ni wa Etoile na wawili nafikiri wa AF, wa AFD ya wa nani wa G-Sport.
Okay.
Wawili aiza umoja walichukua G-Sport na yule sijui alimchukua nani Baraka Musa. Hata Baraka Musa na yeye hafanyi vizuri.
Baraka Musa naye hafanyi vizuri. Labda tuseme ni nini? Ni wadhamini wamechoka, timu haina maandalizi ya kutosha, kwa sababu tulitarajia Muungano 7 hawezi kukusanya pointi 4 kwenye
Ila nitamfunga kesho.
tulitarajia Muungano 7 hawezi kukusanya pointi 4, lakini ndo huyo saizi ana pointi 4 mkononi. Vipi atavuka?
Muungano 7 kwanza ana bahati kwa sababu tayari ameshakusanya pointi 4.
Yeah.
Na kwenye kundi kutatoka timu 3.
Timu 3.
Yeye na Otro ndo ana pointi 4. Kwa mchezo wa Makabe ya Sira atafungwa na Otro. Atafungwa.
Yeah.
Sasa Muungano 7 hata yeye akifunga hata afungwe tayari kwanza na pointi zake 4. Kwa hiyo ile nafasi yako, ila asiwekee sana manani kwa sababu alivyoruhusu tu Fizi Raha kumfunga na yeye amejiletea. Nafikiri Fizi Raha watacheza na Otto.
Yes.
Sawa, Ana mchezo wake mmoja. Fizi Raha. Si ameshacheza na SD, ameshacheza na Muungano 7, ameshacheza na Makabe. Sawa? Si alidrone na Makabe. Alidrone na Makabe Fizi.
Fizi, yes. Fizi.
Walidrone na Makabe.
Walitoa sare.
Na ana pointi 4.
3 hajacheza na Makabe Fizira.
Fizi hajacheza na Makabe.
Hajacheza na Makabe, hajacheza na Otro.
Na
Otro anga anacheza na SD tu.
yes.
SD na Fizira. SD na Muungano 7.
Na Muungano 7.
Naye anakusanya 4. Nani Fizira anabaki na S na Makabe na Otro. Kwa hiyo naye ana pointi 3.
Mechi ya O3 SD kuna bao kidogo liliacha maswali.
Nilijua utauliza hivyo Rasta.
Kuna bao liliacha maswali kama mdau lakini pia shabiki wa SD.
Kiongozi msemaji wa timu.
Msemaji wa timu ya SD. Tuambie uliona nini siku hii?
Kisoka
Yes.
ndio ile tunasema muda mwingine marefari wetu wao wanakuwa na umakini zaidi, kwa sababu nimeshusha sauti hiyo watu wanielewe vizuri ili nieleze hichi kitu kwa upana zaidi.
Yeah. Kwa upana wake. Okay.
Mimi nilivyofika ile mimi nafika tu na ndo wako kwenye mjadiliano kuhusiana na lile bao, na tunakuja na pikipiki tunaingia, kuna watu washemeji kule wanasema hapana, sio goli, mpira imepita nje. Ile mimi nafika nashuka kwenye pikipiki, refari ananyoosha mkono, bao. Aya, mikono watu wote wakapaniki. Kwani nini? Bao lilipita nje, nini nini? Hata watu wakapaniki. Mashabiki siku ile wa SD walipaniki kweli. Ndio mara yangu ya kwanza naona vijana wangu wanapaniki kiasi hiki.
Yes, najua Robert ataliweka ili tukio tutaliona.
Yaani
Robert atatuwekea hiki kipande tutaliona.
walipaniki Raston, na kuambia ni hatari.
Yes. Yeah.
Mimi nashuka tu nikasema no, acha tuingilie kati.
Yeah.
Nimeingilia kati siku ile, nimepambana mwenyewe. Wachezaji wakaniahidi hapana, acha tu kwa sababu wanaruhusu, lakini sio goli, lilipita nje. Mimi nilikanyaga za kwangu nikaenda nje kuuliza wale wazee ambao wako kule nyuma ya goli, wakasema hapana, mpira ilipita nje ikagusa nyavu kwa nje, sio ndani, nje. Sasa huyu mshika kibendera alikuwa Audrey ambaye ametoka kuchukua urefari bora wa ligi ya watoto wadogo kapu, ndo ameenda kufanya big mistake.
Yeah. Fari bora wa ligi ya watoto wadogo.
Yaani kwa dakika 5 amefanya mistake mbili. Kuna moja wanadai kwamba ilikuwa clear goal ambao Otro alipata, yeye ikakataa akaweka offside.
Yes. Yeah. Hapo offside. Alafu ni mpira wa kurusha ule ambao kisheria haunaga offside.
Hii ambayo haunaga offside.
Yeah.
Hii ambayo sio hata goli imeenda nje, yeye akaweka ndio goli.
Yeah.
Sasa siku ile nilikaa nikajiuliza kama refari bora ambaye ndo anafanya hii mistake, kwa shirikisho walitumia vigezo gani kumpatia nafasi ya kuwa refari bora?
Yeah. Refari bora. Lakini ligi ya watoto wadogo aliperform vizuri.
Sawa, vizuri. Unafikiri
Tuseme nini? Alielewa sifa au vipi?
nafikiria hivyo, nafikiria huwa mimi siamini sana kwa hongo. Ukiniambia kwamba walipewa rushwa nini, mimi nakataa.
Yeah.
So kwa sababu mimi najua binadamu yote ambaye ana matatizo, kila mtu. Hata mimi hivi kuna vitu vingine naweza nikafanya ni matatizo ya kibinadamu tu. Na mimi niliona siku ile ni matatizo ya binadamu tu, ni binadamu na yeye alipitiwa tu kama binadamu.
Yeah.
Lakini siku ile ile ilikuwa ni nani kubwa sana. Na siku ile nilimwambia kamishina wa mchezo, nikamwambia kwamba kwa hali hii jinsi wanavyoonyesha hao marefari wawili wakati, refari wakati na huyu mshika kibendera wake.
Yeah. Na mshika kibendera Venusta na Audrey.
Yani ikichukua zingine dakika 20 akiendelea hivyo, sitakuwa na nafasi ya kuzuia shabiki yoyote, nitawaruhusu wafanye chochote wanachokitaka kukifanya. Kwa sababu siku ile niliambia, kuna mshabiki nilimwambia ukirudi tena kuja kumtishia tu mshika kibendera nitakuitia polisi sasa hivi. Na yeye Mungu alimuingia kwa kweli, akaenda akasikia na akakaa pembeni. Na nimshukuru tu Mungu kwa kuwa vijana wangu walipambana siku ile, walipambana. Ndio tulitaka kuonyesha Otro kwamba SD sio timu ndogo na sio timu ya kuichukulia eti unakuja tu.
Chukulie poa.
Kwa sababu kipindi cha kwanza tuliwaachia, kipindi cha pili ndio hivyo. Na wenzetu kama walikanyaga kwa kukanyaga, sisi hatukukanyaga na hatuna imani kwa kukanyaga.
Sasa kwa nini hamkanyagi?
Sisi tuna imani ya wachezaji.
Kwa nini hamkanyagi? Kwa sababu tunaamini kwamba watu huko kabla ya kuingia kwenye mechi lazima upite kwa wazee wa upako.
SD haina nafasi. Haina nafasi ya kukanyaga. Sisi tuna nafasi kwanza ya performance ya wachezaji uwanjani.
Vipi nafasi ya SD kama ulivyotuahidi kwamba ndo mabingwa watarajiwa?
Leo tena niseme tarehe 14 leo, 14 leo.
Yeah. Yeah.
Finali mwenyekiti anapanga tarehe ngapi?
Finali viporo vimetuchelewesha. Ilitakiwa iwe tarehe 20.
Mwezi wa 7.
Ni mbali.
Ni mbali. Ni hapa kati tu, ni hivi karibuni, tuseme tu hivi karibuni.
Basi andaa. Mimi siku ile nilisema sina uoga kwa kuzungumza hili.
Kwa hiyo sherehe tunafanyia wapi sasa hivi?
KASACO TV.
Karibu.
Nafikiri kuna mgeni wangu nilikuja naye alisema hivi, andaeni kuandika majina jamani huko SD bingwa, SD bingwa, SD bingwa.
Yeah. SD Basi tutaandika ikitokea, haina shida.
Hapana kitu, wewe weka tayari, ile nimeshamaliza.
Unajua fainali ya watoto wadogo nilikuwa na mwenyekiti wa Bilombe Samoya. Oya, kuna mtu hapa anataka abeti $2,000. Vipi? Ni mruhusu abeti? Yeye anataka ipe Bilombe win. Kuna mshabiki wa Abetro hapa anasema atafunga.
Atafunga. Ndio.
Mwenyekiti akamwambia mwambie aongeze $500 kombe tunachukua. Mwenyekiti kasema sasa ngoja tukae. Lakini matokeo yakaenda kuwa tofauti uwanjani.
Na ndio maana mimi nilisema naamini sana upande wa wachezaji.
Yeah.
Hayo mengine yote mimi sina imani nayo.
Basi sawa, sisi tunaelekea mwishoni, tunamalizia. Tunaiona wapi ligi inavyoenda, changamoto na nini na nini?
Kwa upande wangu changamoto kubwa naona tu ni upande wa ulinzi, kwa sababu muda mwingine tukikaa mpira tukielekea mpaka dakika ya 70 tunakuwa na nafasi ndogo sana ya kuona uwanja mzima, tofauti na watoto wadogo. Nashindwa kuelewa, na ndio maana siku ile nilisema yule polisi wa michezo ambao tulikuwa naye hapa Bwana Mapunda, ni mwanamichezo na anapenda soka kwa sababu aliandaa wanajeshi wake ipasavyo kwa kila mchezo walikuwa wanaenda.
Nani Mr. Mapunda, yes.
Sasa hii KASACO TV sijaelewa inakuwaje. Na mara nyingi wanamuuliza rais wa chama inakuwaje kiongozi, mpaka anasema no, mimi nikiwauliza wanadai kwamba wako busy sana, wako busy sana, wako busy sana. Leo kuwa na ubize inatufelisha. Changamoto ni hilo tu, kwa sababu hapo ndo naoga. So unaona hapa tunatoka tunaenda kumaliza hatua ya makundi, tunataka kwenda hatua ya mtoano.
Yeah. Mechi ngumu.
Hapa sasa ndo kunakuwa ni shida. Hapa hatua ya mtoano Raston, yani ndio itakuwa ni shida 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 sana, kwa sababu hapa ndo mtu akwenda kubaliana na matokeo.
Mechi ngumu. Zile ngumu ngumu.
Kwa hapa hatua ya makundi ana asilimia kubwa ya kusema bado nitacheza kwanza michezo mingine, lakini hii hapa nikitoka hapa sirudi tena, no, sitakubaliana na matokeo.
Nitacheza mechi nyingine.
Ndio usubiri sasa zile barua.
Sawa, tusichukue muda mwingi sana. Tusubiri tuone matokeo yatakuwaje. Nafikiri mpaka wiki hii inaisha tutaenda kujua nani anakutana na nani, nani anacheza nini na nini na nini.
Mimi timu yoyote ambayo wataniletea niko tayari kupambana nayo.
Upo tayari kupambana?
Yeah.
Hata ukipewa Abetro saizi unamtamani saizi.
Kwanza yule namtamani. Mimi mwenyekiti wao nilimwambia usiombe ukutane na SD. Si mnaona eti haina kikosi kipana.
Yeah.
Unaweza ukasema ni ajabu. Kwa sababu kamati yetu kwanza wote tunaamini sana upande wa wachezaji.
Mama leo anasema yupo tayari kupambana na timu yoyote. Mama leo amesema yeye mleteni yeyote, yeye yupo.
Sawa, sawa. Na mimi kama gisi ninavyoomba yoyote yule aje, timu yangu iko tayari kupambana naye.
Okay. Finali ni SD na
Nilikuwa naweka Bilombe lakini da washaanza kunifelisha.
wameanza kufelisha.
Ila naweka timu mbili, Alliance na Young Boys.
Okay. Lakini mimi Young Boys sina imani nao sana.
Yeah. Sasa hivi wana perform vizuri kwa sababu naona wameongeza kikosi ya wachezaji.
Okay.
Ni tofauti na jinsi tulivyowazoea.
Yeah.
Ila hata hiyo siri ya Young Boys itabidi tuifuatilie tujue kwa nini wanafeli hapa. Mtapata nafasi
Mimi ni miongoni mwa timu ambazo siziamini.
kweli.
Siziamini. Yaani mpaka siku ile ya penalty na Bilombe nilikuwa bado sina imani nao. Pamoja na kwamba yule dogo Naima alienda kushindwa ile penalty ya mwisho, nikawa tu sina imani.
Ndio.
Yaani nikawa tu sina imani kwamba wanaweza kuvuka pale. Na wao walikuwa na asilimia nyingi za kuvuka.
Kwani shida nini?
Washa kunifelisha mara nyingi sana.
Yaani una imani nao?
Yaani waliwahi kunifelisha mara nyingi sana, niliwahi kuwapa imani karibia yote. Unaona wanavyo perform, nasema yes, leo litakufa jitu. Lakini mwisho wa siku unaenda kukutana na matokeo unasema du.
Kwa kweli hata mimi 2009 natoka kambi ya Lugufu kuja kambi ya Nyarugusu.
Yeah.
Nilikuwa na timu mbili ambazo nilifaa kuona na zikakaa kichwani, Feba na Young Boys.
Yeah.
Lakini da, timu zangu zote zilinifelisha.
Yes.
Nikaamua kuachana nao. Sasa hivi SD wamenipa shavu basi.
Sijui ni washabikie Muungano 7.
Muungano 7 nitamfunga tena, niwatahadharishe tu.
Mnacheza kesho lakini.
Kesho nitamfunga Muungano 7. Nitakuwa A3 nitamfunga. Yaani yeye nitamchapa kwa kweli, kwa sababu vijana wako vizuri. Na sasa hivi nakuja na mfumo wa kuamsha. Raston, mimi nilikwambia siamini sana upande wa nyungu.
Yeah.
Hapana, naamini sana upande wa wachezaji. So nakuja naamsha. Sasa hivi nimewaambia kila goli shilingi 10,000.
Do.
Na wakikaa uwanjani nikiona wanane naenda kuwawekea goli moja laki. Sasa ni wenyewe tu wapambane.
Hela hiyo, hela sasa hivi. Timu ya Abuba hivi imekutwa na nini? Yaani Abuba naye kakutwa na nini mpaka sasa hivi?
Umenifurahisha sana. Alafu na uwekezaji wao wote, lakini nashindwa kuelewa wamefeli kwa nini.
Ghetto Boys. Ghetto Boys shida ni nini? Yeah.
Wako na kocha mzuri,
Yeah, Felix ni kocha mzuri.
ila nafikiri wachezaji ndo wanamfelisha.
Ni kukosa mazoezi labda au.
Unajua mfumo ambao tunao sasa hivi Raston, vijana wetu wengi hawapendi tena mpira.
Okay.
Na ndio maana nimesema hivi, D1 wakiamua kuwaamini wale watoto wadogo, hao watoto ambao wanapanda panda, watakuwa na timu nzuri zaidi kambini Nyarugusu.
Yeah.
Wawaamini tu, wawapatie nafasi wacheze mpira, wajisikie.
Sasa tatizo vijana si wanaendaenda Marekani.
Labda hivyo, labda hivyo.
Kama timu ya Alliance ukiangalia likitokea hapa kuna wachezaji wanne saizi hawapo tena tegemezi.
Nafikiri hivyo. Ila mimi kwenye timu ya Alliance kuna vijana watatu mpaka sasa hivi huwa siwaelewi. Naona kama wote wanafanana fanana, wote wanafanana, wote wana sura hii. Sasa kuna yule dogo ambaye anaitwa Emmanuel.
Nani? Yeah.
Sawa?
Manuel Ibocho.
Kuna yule dogo anaitwa Kashindi, anacheza beki.
Dieudonné. Wanamuita Zimbwe saizi anaitwa Zimbwe. Yeah.
Kuna wengine wako kama watatu hivi wanakuwa wanafanana fanana, wote wanafanana. Sasa hapo nasikia kuna kwa mtoto wa Masase na mtoto wa mzee Ibocho mnyomo.
Yes, the wing. Ibochwa Emmanuel ndo mtoto wa mzee Ibocho. The wing ndo mtoto wa Masasi.
Okay.
Yule dogo mwingine, yule ni familia nyingine. Kwa hiyo ni familia tatu tofauti. Sema ni marafiki, unajua ni umri upo sawa sawa, umri upo sawa, wanafanana, wanafanya vitu vyote pamoja, wanaweza kuwafananisha ki.
Ni wale. Mimi nafikiria wote ni wanafamilia moja. Kumbe ndio hivyo.
Yes. Yes, kwingineko bwana, Euro ndo hivyo tunaenda kuianza wiki hii.
Nitupie mkeka wangu mimi
Tupia mkeka, tupia mkeka.
hapa. Ila mimi Ulaya sinaga timu ambayo
Mimi ni Mjerumani bwana. Mjerumani kabisa.
mbona mimi sijaona Portugal hapa? Hajaenda?
Portugal yupo. Portugal yupo, nafikiri anaanza na Croatia, najua Croatia. Yeah.
Sawa. Mimi mkeka wangu natupa Uingereza.
Uingereza.
Ureno hapa na mwanamke.
Yeah.
Uingereza na Ufaransa.
Ndo unawapa nafasi.
Ila Uingereza na wenyewe ndo Young Boys na Feba kambini Nyarugusu.
Young Boys, yani kumbuka kipindi hicho mna Steven Gerrard, Frank Lampard, Michael Owen, Scholes, na Ryan Giggs,
Wote kikosi kizuri, John Terry nyuma, walikuwa na Ashley Cole, walikuwa na Ashley Young, walikuwa na Young, walikuwa na katikati Wayne Rooney alikuwepo.
John Terry, Ashley Cole. Yeah. Yes. Lakini bado mnashindwa kufanya vizuri.
Walifeli sana. Ila tuamini hao watoto wana uchungu wa kombe.
Tuwaamini wana uchungu. Bellingham na Bellingham, Bukayo Saka, Jordan Sancho hayupo kwenye kikosi.
Bellingham na nani Jordan Sancho.
Sancho hayupo.
Kwa perform hii ambayo ameonyesha Borussia Dortmund, wewe uende kumwacha Sancho kwa sababu umchukue nani?
Yeah. Kuna nafasi yake, kuna Bukayo Saka.
Hata kama kuna Foden.
Saka, kuna Foden, kuna Cole Palmer.
Kwa sasa hivi mimi siwezi nikamchukua Cole Palmer nimwache Jadon Sancho kwa sababu Cole Palmer bado ni mdogo, ni mtoto ambao atakuwa na utoto mwingi kama Spain gisi wanamuelewa sana Yamal.
Yeah. Yes. Yeah, man.
Yule Yamal ndo anataka kumpa timu, yeye ndo abebe timu.
Yani aibebe timu kijana wa miaka 16, alafu akina Nacho wako pale.
Haiwezekani. Nacho nilifata mazungumzo yao yeye na Nacho.
Ngoja tuone.
Nacho alimwambia kipindi niko na miaka 17 nilikuwa nasherehekea kombe ya wa vijana wa chini ya umri wa 18. Sasa wewe unapewa nafasi ya kubeba timu ya Barcelona, ambayo ni Barca, ina taasisi kubwa, ina jina ulimwenguni.
Ya wakubwa.
Hauwezi kushuka na kupanda. Jifunze kushuka na ujifunze kupanda.
Sema yule kijana ni mzuri, lakini Ameingia kwenye Barcelona mbovu.
Angekutana na mtaalamu
Angekuwa hii kipindi kile cha kina Iniesta, Tungekuwa hata Messi angekuwepo, huyu kijana angefanya vizuri, ila yupo kwenye Barcelona mbovu mno.
mbuzi. Mtu ambaye naona na kwenye vikosi vyote kuna mchezaji ambaye naona hatofanya vizuri, Kylian Mbappe.
Nani?
Atajaa sifa kwa sababu ameenda Real Madrid na hatofanya. Kwanza ataumia mechi miwili ya mwanzo.
Yeah, leo tunaanza leo. Leo kesho.
Leo tarehe 14.
Leo tunaanza leo tarehe 14.
German timu yako na Scotland.
Yeah. Scotland hapo na
Hawa wa Scotland ndo akina nani?
Scotland hamna, hakuna majina makubwa sana.
Wana wachezaji gani kabisa? Ila sasa hao ndo wanakuja kufanya vizuri zaidi.
Tuone, tusubiri tuone. Sema mimi nina rekodi ya kupiga watu kama hao mengi, mengi, yani mengi.
Bao 7. Kwa kikosi tofauti na cha kwako, huwezi ukaniambia na wewe huko, lakini bado yupo Toni Kroos na
Kroos yupo, Musiala yupo, Thomas Muller yupo na Joshua Kimmich, Gundogan.
mzee Gundogan. Ila sehemu mnaniuzi, sehemu ya goalkeeper, sehemu ya goalkeeping, huyu sio goalkeeper tena kuamini sana mambo
Yeah, hakutakiwa kuaminiwa.
niwa lakini ndio hivyo kwa sababu
Hakutakiwa kuaminiwa. Nafasi angepewa Stegen. Naona angefanya vizuri.
na anaenda na yeye umri umeenda Stegen, lakini kwa sababu ni goalkeeper acha ana miaka 32 mpaka sasa hivi.
Yeah. Yeah. Yeah, kwa goalkeeper bado ni umri mzuri.
Na anafanya vizuri.
Yes bana, namaliza namna hiyo. Naitwa Raston. Tukutane viwanjani wakati mwingine. Nilikuwa na Putin.
Daraja la pili leo mbona tunaizungumzia jamani?
Daraja la pili wakati mwingine.
Sawa.
Nilikuwa na Putin. Tumejaribu kuchunguza machache. Ni kukaribishe kwenye extra time nyingine.
Ya kitu tutaandaa siku nyingine kipindi hichi cha extra time kwa mazungumzo zaidi. Leo nimechelewa, lakini hata hivyo kwa takiwa tuanze asubuhi, ila uandae kwa mazungumzo mengine mapana zaidi.
Yes. Yeah. Yeah. Bas. Bye bye.
Asante.
KASACO TV, we make it happen.